Hapa niko naishi Ujerumani. Napenda kuangalia Mkoi TV na hapa tuliko tuko Cologne.
Mkoi TV.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote ningependa kuishukuru EFM Radio pamoja na Mkoi TV Online. Kwa kweli ni kitu ambacho mimi niseme tu ni kitu ambacho wao ni watu ambao wanajitoa na wanafanya vitu ambavyo kwa kweli sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akafanya, na sidhani kama kuna mtu mwingine atakuwa na moyo kama wanaofanya moyo wa kwao wao. Mimi niwashukuru sana vituo hivyo vya radio ya EFM Radio pamoja na Mkoi TV. Mpaka leo nafika hapa nakutana na Mkoi Livingstone Mkoi kumpa hii simulizi yangu na matatizo nilokuwa nayo. Kwanza kukubali tu kuja kukutana na mimi. Mungu amjalie na Mungu ambariki, aendelee kuwa na maisha marefu ili aendelee kufanya kazi ambayo ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Tanzania na wa nchi jirani waliokuwepo Kongo, Kenya, Uganda na mataifa yote kwa jumla, nadhani EFM Radio pamoja na Mkoi TV zinafika huko na zinasikika, na changamoto za watu wengine ambao wamepata nafasi ya kuongea katika hivi vituo vya online nadhani wanasikia wote. Mimi mpaka kukutana na Mheshimiwa Livingstone Mkoi ni kwa sababu ya matatizo niliyokuwa nayo. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi na matatizo. Tena na matatizo makubwa makubwa sana. Na matatizo haya mimi yamenikuta baada tu ya kuwa na mazoea na wake za watu, yani kushiriki mahusiano na wake za watu. Ili nisiwachoshe, niingie moja kwa moja katika story na nianze kujitambulisha kwa ufupi. Mimi kwa majina naitwa Hassan Hidi, ni mzaliwa wa Dodoma pale Mpwapwa. Nimezaliwa pale Mpwapwa Dodoma, nimekulia pale, kusoma nimesoma pale shule ya msingi mpaka ya sekondari, ila sijafanikiwa kufika mpaka form 4. Niliishia form 3. Niliishia form 3 kutokana na matatizo tu ambayo yapo katika familia yetu na uwezo wa kiuchumi, kwa sikuweza kuendelea na shule. Kutoka hapo, baada ya kuacha shule form 3, nikaingia mtaani, nikaanza kupambana kama mwanaume. Na nadhani kama ningekuwa ni mtoto wa kike, basi mpaka sasa hivi ningekuwa huenda nimeolewa au naishi na mtu. Lakini kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, baada ya kufeli shule nikaingia mtaani, nikaanza kufanya kazi ndogo ndogo. Ndugu mwandishi, nimefanya kazi nyingi tu, kulima alizeti, nimelima kulima hivi vimongo hivi kwa kipande shilingi 10,000, 15,000 nimelima. Kubeba maji katika mkokoteni kuwapelekea mama ntilie au nyumbani kwa watu, baada ya maji ya unajua maji ni shida. Kwa hiyo naweza nikaenda mimi mtoni nikachota maji katika madumu yangu, nabeba katika baskeli na mkokoteni, madumu yangu matano sita, nikienda nikipeleka jioni napatikana hela ya kula. Kwa kama hivyo, kama mwanaume nikawa naendelea kupambana. Napambana baada ya kuona pale Dodoma Mpwapwa maisha pale, nikasema si kikweli, wenzangu wote wanasema kwamba ili utoke ndio ufanikiwe. Kwa hiyo nikatoka. Nilipotoka nikaenda sehemu moja wanapaita Kimanzichana. Kimanzichana pale Mkiu. Nikaenda Mkiu nikapigana pale, nikafanya sana kazi pale. Nilikuwa naziba pancha pale katika baskeli, nikaziba pancha kwa mtu, lakini ofisi ilikuwa ya kwangu. Nikaziba pancha pale, ikaja tukatokea sintofahamu, Nikagombana na yule mwana ofisi yake, nikatoka mimi nikaenda kukaa sehemu nyingine kwa rafiki yangu ambaye nilikutana naye kule kule Kimanzichana. Baada ya kufika pale jamaa, bahati nzuri jamaa yangu alikuwa yeye ni fundi viatu. Nikawa nashirikiana naye kushona viatu, akanielekeza pale kushona viatu. Kiukweli nikawa nashona viatu. Nimeshona viatu pale muda kama miezi miwili mitatu hivi nimeshona. Yeye alikuwa na rafiki yake ambaye yupo Mbagala. Akaniambia da, kuna mwanangu yuko Mbagala hapo, anahitaji mtu wa kumsaidia kwa sababu yeye amepata oda ya kushona viatu vya walinzi nani, vya hawa security. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule ukamsaidia saidia. Nikaenda hapo Mbagala rangi tatu pale. Nikaenda pale nikawa namsaidia huyo jamaa kushona viatu. Yeye mwenyewe ndo alikuwa fundi mkuu, mimi kazi yangu ilikuwa ni kupiga piga gundi na kubandika tu, yeye anashona pale katika cherehani. Jamaa mmoja hivi anaitwa Kiwembe, yeye siwezi kukosa kumtaja kwa sababu kiukweli alinisaidia, na alikuwa ananisupport sana kipindi niko pale Mbagala Kiwembe. Nikawa namsaidia kweli, oda zilikuwa ni nyingi zinakwenda huko kuna ulinzi shirikishi. Yaani kwa wiki tulikuwa tunapokea oda nyingi, oda 3, 4, 5, sisi tunafanya hizo kazi. Akatokea kuniamini Kiwembe, nikawa mpaka nasafirisha mimi mzigo. Naenda pale bus terminal hapo Ubungo, nikifika pale nasafirisha mzigo na ananipa namba ya simu, mizigo ikawa inaenda. Nikasema tu kwamba kweli walipokuwa wanasema toka ili upate ni kweli. Baada ya kufika pale 300,000, kweli kazi ninayofanya nilikuwa ninapata sio nyingi, lakini oda ikitoka ikienda, Bwana Kiwembe alikuwa ananiambia, mdogo wangu, hii kazi watu wameikubali, hapa kuna hela imetoka. Nikaanza kujikuta kutoka katika kupata shilingi 10,000 mpaka 20, sasa 30. Siku akifurahi ananiambia leo dogo tunatoka, ananipa hela yangu na kana mfukoni, na bado hela yake ndio inaendelea kunihudumia mimi kwa kila kitu, yani mpaka tukirudi nyumbani, dogo kwani hela yako unayo? Mimi nayo eh. Da fresh, wewe ukitoka na mimi usijali. Kwa hiyo Kiwembe nikawa ni mtu ambaye nimeshibana naye sana, na alikuwa ni mtu wangu wa kunipa ushauri. Kiwembe naye kila kitu ni unyololo, kila kitu ni unyololo, ndugu mwandishi. Kiwembe akanambia, bwana, kuna oda inatakiwa iende Bunju shule. Hiyo oda itakuwa iende pale, kuna mtu anatakiwa akachukue viatu vya wanafunzi hivi. Vilikuwa ni kama pea 300, 350, viatu vya wanafunzi wa nasari. Akaniambia hii peleka hii oda, lakini huyo mtu anasema kwamba yeye inatakiwa ukasimamie hii oda hii kwa sababu yeye kaongea na wazazi, kwa hiyo yeye hawezi kuchukua hela kwa sababu anaweza kaonekana kama yeye ndo anakula. Kwa hiyo inabidi usimame kule, wazazi hela wao wanakupa wewe. Nikakubali, nikaondoka zangu mpaka Bunju shule. Kweli nilifika Bunju shule, kuna shule moja ambayo sitoweza kuitaja, lakini ndo nilikuwa nimepeleka hiyo oda ya hivyo viatu. Kweli wazazi wakawa wanakuja wanachukua viatu kwangu. Jamaa alinipangia chumba pale, nilichukua chumba ya kwa muda wa mwezi mmoja. Hela alilipa, sijui ni shilingi ngapi, lakini pesa alilipa yeye. Nikawa nakaa pale. Kwa asubuhi nikawa naenda shule, nakutana na kama mwalimu amepewa hela ya hivyo viatu nachukua, au nakutana na mzazi mwenyewe ananipa hiyo hela, mimi hela namtumia ndugu yangu Kiwembe. Lakini kipindi nakaa huku Bunju nikatokea kupenda maisha, na kama unavyojua tena vijana huwa lazima tunakuwa na uwezo kukaa sehemu ukakosa rafiki. Mimi nilikuwa ni mpenzi sana wa kula chips. Kuna sehemu moja nilikuwa naenda pale Bunju shop nakula chips pale. Naenda nakula chips, yani kwa siku ni lazima nile chips mara mbili, mchana na usiku. Kwa sababu mimi nilikuwa sina jiko, kwa sipiki nyumbani mingi. Toka kwa mantilia huko hapo kuna chips. Kwa hiyo kuna chips ndio kuwa na udangu hadi kukopa nilikuwa nakopa pale kuna chips pale, nakopa pale mchana, jioni nikienda nalipa na nakula tena. Kwa hiyo kipindi nakaa pale, yule muuza chipsi alikuwa amechukua mkataba wa pikipiki. Baada ya kuchukua mkataba wa pikipiki akawa amempa kijana, kijana akawa anazungusha zungusha, Ila bahati mbaya sasa yule kijana alikuwa apeleki hesabu kwa huyo bosi wake ambaye ndio muuza chipsi ambaye alikuwa anakula mimi. Sasa ikatokea tu siku moja tumekaa mimi na yule muuza chipsi, akaanza kunipa hadithi kwamba bwana, mimi kuna mtu nimempa pikipiki lakini hela aniletei, kila nikimpigia simu mara anasema amekamatwa, mara anasema mafuta. Mimi nimechukua pikipiki yangu bwana, ipo nyumbani, ni bora tu nipate dereva mwingine. Sasa mimi nikamwambia kama ndo hii pikipiki ipo nyumbani, akasema ipo nyumbani. Nikamwambia basi kama pikipiki ipo nyumbani, unaonaje ukanipa mimi? Nikawa nazunguka naenda shule pale kuchukua hela yangu ya viatu, ila jioni nitakuwa ninakulipa. Akambia wewe utakuwa unalipa shilingi ngapi? Nikamwambia wewe sema niliwe nakulipa shilingi ngapi jioni, ila tu mchana mimi asubuhi mimi kwa mpaka mchana nazunguka nayo. Akaniambia mimi niletee tu 10,000 kwa siku. Fresh. Mafuta utatia wewe. Ai, nikamwambia poa. Kwa nikawa nikachukua ile pikipiki nikawa nazunguka nayo asubuhi mpaka jioni. Kuna muda nabeba abiria, japokuwa ilikuwa sio kazi yangu kubeba abiria, ila pikipiki mimi nilikuwa najua tangia nyumbani huko. Tena ni dereva mzuri tu wa pikipiki. Kwa nikawa nazunguka jioni, nikifika pale ninapoenda kula nampa shilingi 10,000 yake na pikipiki yake namwachia, maana ilikuwa hela kwangu. Asubuhi ndio nilikuwa naenda kuifuata. Hiyo hali imekwenda kwa muda mrefu, nikajikuta nimeingia katika hamu. Nimeingia katika hamu na mahaba ya kuwa, nikasema sasa huku mimi bado nipo, hela inachelewa. Kiwembe ananipigia simu ananiambia kwamba bwana vipi, kila siku ananiuliza vipi hela, vipi hela, wazazi hela hawanipi. Wakati nikizunguka na pikipiki napata hela. Kwa hiyo nikaingiwa na hamu, nikaona ni bora nichukue pikipiki, ndugu mwandishi, ili hela ya kumlipa Kiwembe iwe inatoka huku kwenye pikipiki, alafu hela wazazi kule wakinilipa na kuwa naeka katika mfuko wangu. Nikajipa maswali hayo na kweli nikapata majibu. Nikawa nazunguka na pikipiki, nazunguka hivi mpaka jioni. Nikishazunguka mpaka jioni, nachukua hela namtumia Kiwembe, naambia bwana kiatu kimoja kimetoka, viwili vimetoka. Anambia sawa. Wazazi kule wakileta hela, ile hela naichukua naiweka kwangu. Nikajikuta nimekuwa bodaboda mzuri, nikajikuta nimekuwa mwendesha pikipiki mzuri kwa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Bunju. Nikajikuta nina wateja wengi. Kutokana na uaminifu wangu, nikajikuta sasa nimezidi kujiongezea wigo. Hata hamu ya kurudi tena Mbagala nikawa sina hamu ya kurudi kule, kwa sababu asubuhi nikiamka hela napata, mchana hela napata, usiku hela napata. Na tena usiku ndo ilikuwa hela napata nyingi, kwa sababu nilikuwa na kesha. Kuna ukumbi mmoja upo hapo hapo Bunju hapo, maarufu sana, watu wa Bunju wanaojua, ndo ukumbi maarufu Bunju mzima. Watu wa Bunju wanaojua. Kwa hiyo nakesha pale, asubuhi mimi nikiamka na hela ndefu tu. Kwa hiyo uwezo tu kumlipa Kiwembe, nikamwambia bwana, wiki hii watu hela wamesema watatoa wiki ijayo, kwa hiyo hela ya wiki hii ndio hiyo. Kwa hiyo namlipa huyu wa pikipiki na naposti tena kwa bosi wangu wa viatu. Nikajikuta nimejua mitaa mingi ya huku Bunju, kata Mabwepande, nikakuta nimejua mitaa mingi kwa ajili ya tu ya kuendesha pikipiki hivi naenda. Lakini sasa ndugu mwandishi, issue zaidi inakuja kwamba mpaka mimi nakuja kupata matatizo. Mimi sikuwa mtu wa hivyo, kwa sababu hata nyumbani mimi huwezi amini nikikwambia kitu kwamba mimi mpaka natoka Dodoma, mpo hapo pale, sijawahi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote pale Dodoma. Yaani sijawahi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote. Mimi mahusiano yangu ya kwanza nimeanzia hapa Dar es Salaam, na ndo nimeanzia hapo Bunju, kata Mabwepande. Kipindi nazunguka na pikipiki nikaja nikakutana na binti mmoja ambaye yeye alikuwa ni muuza matunda. Alikuwa ni muuza matunda ambaye yeye anatembea na beseni, anazunguka, anapeleka matunda masaiti, akitoka saiti anapeana, anazunguka na matunda, ndio biashara yake. Na mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana matunda tunda. Napenda matunda mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kila nikikutana naye, kama sijachukua ndizi nitachukua chungwa. Kama sijachukua chungwa basi nitachukua hata tikiti.
Kwa hiyo mazoea yetu yakaendelea na huyo dada mpaka tukapeana namba za simu, na muda mpaka ananipigia simu, we uko wapi? Mimi nimebakiwa na matunda machache. Namwambia niko sehemu fulani niletee. Nikiwa siko mbali, lakini nikiwa karibu ananiletea. Na kuna muda mpaka ananidai, ananiambia jana umenikalisha. Kwa hiyo baada ya kunikalisha matunda yako yamebaki, kwa hiyo unalipa ya jana ya leo. Mautani yakawa yanaendelea kati yangu mimi na huyo binti hapo, yani anaenda hivyo kila siku hivyo. Mwisho wa siku binti yeye ndo alinianza kwa kuniambia kwamba hivi we kila siku unachukua machungwa mawili na unamenya unakula hapa hapa. Huyo mpenzi wako huko anakula matunda gani? Hebu mnunulie. Nikamwambia mimi sina mpenzi bwana, mimi niko mwenyewe huko, mimi mgeni. Akaniambia mgeni basi nioe mimi. Ilikuwa kama siara na kama utani. Na mimi nikamwambia bah, poa, mimi niko tayari kukuoa, kama vipi njoo nyumbani. Akaniambia mimi nitakuja jioni kwako. Mimi nikawa najua utani, ndugu mwandishi. Kumbe binti alikuwa tayari mimi amenipenda kweli. Imefika mida ya saa kama saa 2 au saa 3 hivi usiku, akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Nikamwambia mimi niko nyumbani, kwa hiyo nimepumzika hapa. Akaniambia mimi bwana sina pa kwenda, nataka nije nikae na wewe hapo tupige story alafu ndo niondoke. Nikamwambia sawa, haina shida, kama unataka kuja nyumbani wewe njoo. Bado mimi nikawa najua kama utani vile. Mida hiyo kweli yule binti nikasikia pikipiki imefika mpaka nilipomuelekeza. Alipofika pale nasikia tu kanipigia simu. Nikamwambia mimi niko ndani, toka nje, mimi nishafika hapa. Utani unaendelea, ule wako nimkute unikute hapo na demu huko ndani. Navunja vunja vitu vyako vyote. Kama utavunja nini, mimi hapa ndani nina godoro tu la 3 kwa 4. Tunacheka, nikajua masiala. Kweli ufungua mlango, binti yuko nje. Akaniambia lipa pikipiki. Ndugu mwandishi, kikweli unapoamua kusafiri unategemea tu kwamba wewe kwa akili yako unasema kwamba nasafiri na kwenda na sehemu fulani, lakini njiani utakapokutana navyo hivyo ni emergency. Kwa hiyo katika safari yangu hiyo nilikuwa nakwenda ya maisha, na hii pia ilikuwa kama emergency. Nikalipa pikipiki, bodaboda akaondoka, binti akaingia ndani, tukakaa. Piga story, piga story, akaanza kuniambia mimi muda wote nakuona toka babani nikajua una mke. Kumbe una mke? Nikamwambia mimi sina mke. Akaniambia basi kama una mke mimi leo nalala hapa, mimi siondoki. Nikamwambia sawa, lala. Nikalala pale na ule binti mpaka asubuhi. Tuliongea mengi na akaniambia kuwa yeye alikuwa na mtu anaishi naye, lakini amemsaliti kwa mpaka sasa ana mtu, kwa anahitaji mtu wa kuishi naye kwa ajili ya kujenga maisha. Kama niko tayari basi nimpokee awe wangu. Mimi nikamwambia hata mimi huku ni mgeni, hata mimi huku ni mgeni, lakini kama na wewe uko tayari kuishi na mimi, mimi niko tayari, kwa sababu mimi siko tayari kwa ajili ya kuchezea watoto wa watu. Ndio maana mpaka sasa wanavyoniona sina mtu. Akaniambia basi sawa, mimi nyumbani nina vitu vingi tu, na vitu vingi, na kitanda, na godoro kubwa, na makabati. Kama hivi nihamishie hapa tuje tukae wote. Nikamwambia sawa, kama ni kweli umekubali, kama ni kweli umejitoa, njoo. Lakini chumba mimi nimelipia ndani ya mwezi mmoja. Akaniambia hiyo kodi usiwaze, mimi kodi ninayo. Hata kama nafanya biashara ndogo ndogo, ila kodi ninayo, hela ya kodi ninayo, mimi nipo tayari tu kuishi na wewe kutokana na ukarimu wako na jinsi tunavyofahamiana vizuri tangia unijue mimi na wewe. Nikamwambia sawa. Tukaenda kwake tukachukua mizigo tukaeka pale nyumbani, tukawa tunaishi yote mimi na yeye, mimi na huyo binti.
Tumeishi kwa muda, tukaishi hapo, lakini baada ya kuwa tumeishi hapo, kuna muda tukahama, tukaenda kukaa Vikawe, sehemu moja inaitwa Kidimu. Tukaenda kukaa Kidimu Vikawe. Kidimu tumekaa sana, tumekaa takribani mwaka mzima pale tumekaa Kidimu, maisha yetu yakawa kule kule Kidimu. Nikafanikiwa nikanunua kiwanja Kidimu. Baada ya kununua kiwanja nikatoka Kidimu nikaenda sehemu Kinondo, sehemu moja wanapaita Butiama. Nikaenda pale Butiama Kinondo, tukaenda kwa unajua maisha ya kupanga, ndugu mwandishi, una huku ukiona kodi imezingua unaenda sehemu nyingine. Nikaenda Butiama Kinondo, kaenda nikakaa pale, tukalipia kodi ya miezi 6, tukakaa. Muda huu kazi yangu ni bodaboda, ila tulikuwa tunajimeki kiukweli, mimi na mke wangu tumejimeki, tukijimeki sisi kwa sababu kule viwanja ni bei rahisi kwa muda huo ambao tulikuwa tunakaa kule, tunanunua kiwanja tunaweka, yani tunajiwekeza, tukanunua kiwanja Kinondo maana Butiama pale kipo mpaka leo hii. Katika taratibu za maisha na kuendelea, ndugu mwandishi, mke wangu akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito tumekwenda, ujauzito wake ulikuwa kidogo ni wa shida shida, yani wa shida shida, tunakwenda tunazunguka mahospitali, kuna muda tunakwenda, yani mtu mwanamke wangu akupata ujauzito lakini bado yupo katika siku zake. Kwa hiyo unaenda mahospitali ni wasa, inakuwaje huyu ana ujauzito afu bado siku zake zinaendelea kutoka. Tunazunguka tunakwenda, mara tumbo linamuuma, yani ni shida tu, kula hataki, mpaka kawa anakonda. Shangaa mtu mjauzito afu anakonda balaa. Kwa hiyo akawa anatumia madawa nyingi sana, mengi sana mke wangu. Nikajikuta mbona mimi nimejikuta mtu mwenye majanga hivi, yani nimepata mtu naishi naye kashapata ujauzito afu hivi, pigia simu mpaka nyumbani huko. Akamwambia hebu hangaika naye, hiyo ndo hali ya ujauzito. Kweli mimi nikawa nahangaika naye. Baada ya kufika ujauzito baada ya kufika miezi 7 pale kidogo ndo nikaona hali imebadilika, na yale kutapika tapika na mambo mengine yakawa yamepungua. Yani unajua akitapika watu wanasema kunywa maji, sijui maji ya nini, mume waoshe viatu. Yani kanywa sana mke wangu mpaka naona huruma. Mimi natoka huko na kiatu kutwa mzima nimeshinda katika pikipiki, wanamwambia mke wangu anywe yale maji ya viatu. Mimi mpaka nilikuwa nakimbia, anambia wewe kunywa, mimi sitaki nikuangalie bwana. Alikuwa anakunywa, mke wako mume wako afue boxer yake maji unywe. Sasa mimi nimeshinda kutwa mzima huko, bado anamwambia afue boxer yangu eti maji ya afue, afu maji yale yanywe. Nikawa mimi nakimbia, namuonea huruma, sababu kwa kweli penzi yetu ilikuwa ni penzi zito na tunapendana, ndugu mwandishi. Baada ya kufika katika hiyo miezi 7 hiyo, wazazi wake wakabidi wanipigie simu, ambia bwana vipi mwanza kuendeleaje? Nikamwambia kwa sasa endelea vizuri. Hii miezi mingapi? Nikamwambia mpaka sasa ujauzito ni miezi 7. Mama yake ananiambia kama miezi 7 unaweza basi mlete huku aje akajitizamie, akishajifungua atarudi kwako. Nikamwambia mama, mimi haina shida. Haina shida kwa sababu mimi mambo yangu ni mengi, natoka asubuhi narudi usiku, nyumbani yuko peke yake, majirani sio watu kuwategemea, na kama unavyojua maisha yetu haya ya Dar es Salaam, kila jirani anafuata mambo yake. Kuna muda wanakwazana, kwa hiyo yani bora tu aje huko. Na nilivyomshauri mke wangu, bwana mama akanipigia simu akaniambia uende, yeye kwao ni mwenyeji wa Tanga. Tanga sehemu moja wanapaita nani, mapango ya Amboni kule. Yeye ndo kwao, ndo mwenyeji wa kule mapango ya Amboni kule. Ndo anakaa kule, na wazazi wake wapo huko. Kwa hiyo nilipomwambia akaniambia basi po sawa mume wangu, mimi nimekubali, ni bora tu niende nikakae kule, kwa sababu kuna muda huwa unachelewa kurudi. Na mimi ni mtu wa kukesha sana sana, nakesha katika hiyo pub ambayo nimewambia mimi wanakeshaga hapo, ni pub maarufu tu Bunju, ambao wanakeshaga hapo. Narudi asubuhi. Sasa inaweza ikamkuta la kumkuta usiku, mimi nikawa sijui, nikaja kuonekana mwanaume wa ovyo. Naomba mume wangu mimi niende. Nikamwambia sawa. Nikamruhusu mke wangu mimi akaondoka.
Sasa changamoto kubwa inakuja, ndugu mwandishi, hapa baada ya kuondoka mke wangu. Watanzania wenzangu na waliokopo nje ya nchi na yani kwa ujumla tu niwaambie tu, sisi wanaume tunafanya ila tukifanyiwa ndio inauma. Yani sisi tunafanya ila tukifanyiwa ndio inauma. Inauma tena inauma sana mwanaume akifanyiwa. Baada ya mke wangu kuondoka, naomba nikiri makosa hapa. Baada ya mke wangu kuondoka, mimi sikuwa mwaminifu kutokana na changamoto pia za kazi yangu ya bodaboda. Kama mnavyojua bodaboda tuna changamoto kubwa, tuna changamoto kubwa kubwa. Unaweza ukawa bodaboda mchungaji, unaweza ukawa bodaboda shemasi, unaweza ukawa bodaboda yani shehe, unaweza ukawa yani, lakini ukishaingia katika kazi ya bodaboda, uchungaji wako, ushemasi wako, sijui kama kuna mtu ambaye anaweza kuhimili hii mikiki mikiki ya kazi yetu ya bodaboda, maana ina changamoto kubwa sana. Tunabeba watu wengi, haswa sisi tunaokesha usiku. Tunabeba wadada ambaye wamelewa, tunabeba yani sisi tunahusika katika matukio mengi. Sijui hata kwa Mungu huko tukienda adhabu yetu ni nini, kwa sababu bodaboda kama bodaboda, mimi ndo ninajua kwamba mke wa fulani nimempeleka nyumba fulani, na mke wa fulani leo hajakwenda sehemu fulani, na mume wa fulani ndo hajakwenda sehemu fulani, mume wa fulani ndo hajarudi kwake. Mimi ndo najua, kwa sababu siku nawabeba na niambia bwana nipeleke sehemu fulani, leo sirudi nyumbani, kashalewa, mimi naenda namuacha. Mimi kikubwa ni pesa yangu tu. Unambeba mdada yuko kama kalewa tika tika, kavaa nguo fupi, unambeba unaondoka naye. Fika kule anakwambia bwana, mimi mtu nilomfuata mpaka sasa simu yangu hapokei na mimi sina pa kwenda. Na unambeba unampeleka nyumbani, kwa sababu kama mimi mke wangu ndo kashaondoka, niko mwenyewe nyumbani. Nikajikuta naingia katika anasa ya kufanya ufuska na hao wadada ambao wapo, wadada wa usiku ambao mimi ninawabeba kila siku. Lakini asilimia kubwa kabisa ilikuwa ni wake za watu, ndugu mwandishi. Mimi hata nisijifiche, niongee tu kweli, ilikuwa ni wake za watu. Kama nakumbuka kuna mama mmoja hivi. Baadaye nitamtaja kwa jina, nitawataja kwa majina ambao mimi nahisi kabisa na ninawashuku ili tatizo nilokuwa nalo ni wao ndio wamesababisha. Nitakwambia ndugu mwandishi nini sababu ya kukutana na wewe na kuongea hii, maana mimi mpaka sasa hivi hapa sijielewi, na ninapokuambia mimi hapa sasa hivi sio mwanaume kamili. Nikisema nitumie neno ambalo linatumika katika jamii, kwa sababu hii inasikika katika mikoa mbalimbali na baadhi ya nchi za nje huko, itakuwa ni nani, lakini mimi tu nikwambie tu, mimi mpaka sasa hivi hapa ninavyoniona mimi sio mwanaume kamili. Huyo mama mimi alikuwa ananituma naenda kumchukulia supu. Yeye alikuwa ni mama ntilie, naenda kumchukulia nyama usiku machinjioni, namletea pale. Yaani ilikuwa ndo kila siku ni oda yangu kwamba lazima alfajiri niamke ni saa 9 au saa 8 niende nikamchukulie supu nimletee, ni oda yangu. Akifika pale ananilipa hela yangu, mimi naondoka naanza na kazi nyingine. Nilikuwa na oda kama tatu hivi. Kulikuwa na mama watatu. Kwa hiyo nilikuwa nikienda huko nachukua mizigo hiyo. Nachukua mizigo kama ni kichwa, kama ni utumbo naleta. Yaani ilikuwa ni kila siku ndio oda yangu. Na hiyo oda ilikuwa ni oda ya nguvu kwamba nikienda hata kama nitalala kutwa mzima bila kufanya kazi, nina uhakika kwamba hela ninayo mfukoni. Hiyo ilikuwa ni kila siku. Lakini kuna mama mmoja, niseme tu ukweli wa Mungu, huyu yeye alikuwa anakaa huko kwa Vikawe, ila ni Vikawe sio Kidimu. Yeye alikuwa anakaa Vikawe sehemu moja wanapaita Kisambo. Kisambo pale. Yeye kwa anatuma sana supu, naenda nachukua supu nampelekea. Sasa urafiki wetu ukawa ni mkubwa sana, ukawa ni urafiki ambao umepitiliza kiasi, kwa sababu alikuwa na namba yangu na mimi nilikuwa na namba yake.
Mwandishi. Imefika sasa kuna muda tukajikuta tumeingia katika mahusiano. Na hiyo siku nakumbuka nilimkuta anatoka baa amelewa. Mimi nafika tu emergency tu ile taa namkuta huyo hapo. Akapiga mkono kusemesha ni mimi, akaniambia kumbe ni wewe. Afadhali umekuwa ni wewe, mali nilikuwa naogopa kwenda nyumbani, hebu nibebe. Kuna mtu kashanichanganya huko. Nikambeba, nikaenda naye mpaka kwake. Fika kwake pale nafika kwake mtu kanilalia mgongoni amelewa tika tika yani. Yaani amelewa kweli kweli. Nikamchukua, nikamshika katika pikipiki, akanipa funguo, yani alichojua yeye ni kunipa funguo tu. Akaniambia fungua mlango, nikafungua mlango nikamuingiza mpaka ndani. Nilipoingiza ndani ni sebleni pale ilikuwa. Maana nyumba yake ilikuwa ni chumba na seble. Nikachukua pale nikamweka sebleni akalala. Nataka kuondoka amenyanyuka, ni kama ni mtu aina gani, ni kama ni mzimu, akanikumbatia akaniambia hapa usiondoke leo unalala hapa hapa. Niambia mimi bwana nataka niondoke, pikipiki nimeacha nje, ambapo usiondoke. Ghafla tu akaanza kunirukia katika mdomo wangu. Wakubwa nadhani wanajua alichokuwa anakifanya baada ya kunirukia mdomoni, akaanza kunibusubusu pale. Kama unajua mimi ni mwanaume afu mke wangu amesafiri na ana ujauzito. Sikulemba, mimi sikulemba kiukweli. Nikasema liwalo na liwe, nikapita naye. Baada ya hapo nikajikuta nimelala mpaka asubuhi, pikipiki nimeacha nje. Asubuhi mimi nakurupuka. Najua mbona mimi nimelala sehemu nyingine na mimi na inakuwaje? Mimi nikajiona kama sina akili, nikatoka nje nikachukua pikipiki yangu nikaondoka. Natoka hapo, huyo mama nilikuwa naye katika mahusiano, yani nilidumu naye sana. Nilidumu naye sana katika mahusiano. Lakini sasa inakwenda muda mpaka sasa akawa anilipi. Anilipi, yani akawa ananituma sasa kama mme wake. Ananunua tu mafuta katika pikipiki ndo ninakwenda, lakini ile langu sasa akawa anigei. Na nikimwambia bwana mimi hilo sielewi sababu bosi, anambia nitakugea baadaye usijali. Kwa mahusiano yetu akawa yanaendelea. Kutoka hapo mimi nikaondoka pale, maana pale nilipokuwa nakaa nikawa nimefukuzwa pale. Nikawa nimefukuzwa kwa sababu kwa hii issue ilikuwa ni usafi tu, nakumbuka issue ilikuwa ni usafi tu kwa sababu niko mwenyewe, mke wangu hayupo. Kwa hiyo kama unavyojua wanaume usafi wa hatufanyi. Wakaeka bili pale, narudi usiku, mtu wa kumpa bili sina, ili watu wafagie, watu wamelala, asubuhi naamka asubuhi sana. Nikawa nimefukuzwa, nimehamia nani sehemu moja wanapaita Mbopo. Nikawa nimehamia Mbopo. Kama unavyojua ni vile vile tu ndugu mwandishi, si maisha yetu ni ili ule lazima uishi na watu. Mbopo pale nikakaa sana, nikapiga sana kazi pale. Nikapiga sana kazi pale. Pale naye nikakutana na mama mmoja, yeye kazi yake ilikuwa ni muuza miogo. Kwa hiyo akawa ananiagiza miogo, naenda kufuata miogo Nyuki. Naye vile vile akawa mtu wangu. Akawa mtu wangu, lakini baada ya kuwa mtu wangu mtu wa Mbopo, nimetoka hapo na mtu wa Mbopo na mtu wa Mbopo, nikapata zali lingine. Nikapata zali la mshangazi ambaye alikuwa anakaa Boko, sehemu moja wanapaita Msikitini, Boko Msikitini. Pale Boko Msikitini nikapata mama mmoja ambaye nilikutana naye hapo hapo Nyuki. Kwa hiyo nikawa nikichukua mzigo wa miogo pale Nyuki, napeleka kwanza Boko Msikitini, alafu napita njia ya magereza moja kwa moja na kuja wapi? Na kuja mpaka Mbopo. Nashusha miogo tena ya yule mama. Kwa hiyo nikawa na mahusiano takriban na wamama watatu kwa kipindi hiko. Kazi yangu ikaendelea hapo na mahusiano na watu. Nilipotoka hapo nikapata mama mmoja ambaye yuko Mbweni. Na hivyo hivyo biashara zao ni hizo hizo, wote wanafuata mizigo usiku. Mimi nikawa ni dereva ni ambaye nachukua bidhaa na supply bidhaa, yani nikikutana nao pale sokoni nabeba bidhaa zao katika pikipiki, mzigo wa kutosha tu, nazunguka nao. Nikishamaliza ndo narudi nyumbani napumzika. Sasa imekwenda, sijui ni nani na sijui ni yupi. Nikaanza kujikuta nina utofauti Na hii ndio sababu ya mimi kumtafuta kaka Livingstone na EFM Radio ili kuwapa hii hadithi yangu na haya matatizo yangu ambayo ninayo. Nimekwenda katika muda kama wa miezi miwili mitatu hivi, nikaanza kujikuta ndo tofauti. Kwanza kiuno kikawa kinauma, uchovu, yaani mara nyingi uchovu tu, yani sijielewi, najikuta nalala muda wote. Sasa vipi mimi na nini? Shida gani? Nikajikuta naingia kwenye ili nijiboost, nachukua labda energy na kunywa ili nipate nguvu, lakini hata nikinywa energy nguvu nikawa sipati. Yaani najikuta tu nikishakunywa ndo nazidi kulala, lakini mwili unauma sana. Nimeenda katika hali hiyo, ndugu mwandishi, siku moja nikiwa nimelala nyumbani, nikaja kuamka asubuhi, nikajikuta kwamba sio kawaida ya mwanaume kwamba mwanaume akiamka asubuhi, wanaume wenzangu wanajua, hata wanawake pia wanajua hali ya mwanamke, mwanaume akiamka asubuhi anakuwaje. Ni lazima mnara upande network. Lakini mimi siku nimeamka asubuhi nikajikuta kiuno kinauma, halafu yani mnara uko chini kabisa, mnara uko zero. Hilo sikulijaji. Nikaamka nikaenda nikajisaidia. Hiyo hali pia nilikutana naye toilet baada ya kujisaidia, wala sikuijaji, lakini baada nilivyoingia toilet nilikuta kama sintofahamu hivi. Kwanza mkojo ulitoka ghafla tu, yani ulitoka wa kuuma ule chap, yani ulikuwa uliuma ghafla pap ukatoka, alafu mkojo wala haukuenda mbali, yani uliishia hapa hapa katika miguu yangu. Nikajiuliza leo kuna nini bana? Na kwa sababu nilikuwa natoka haraka na wai, nikatoka mimi nikaoga zangu nikachomoka na pikipiki nikaenda. Hiyo siku kutwa mzima sikujikuta, yani mnara upandi kabisa, yani mnara upandi uko zero network. Ila kwa sababu nipo katika pilika pilika za kazi, wala sikujijaji, wala sikujiuliza mara mbili mara tatu, kama upande basi utapanda hata kesho. Siku ya kwanza. Siku ya pili tena ile hali imeendelea hivyo hivyo. Siku ya tatu ipo hivyo hivyo, siku ya nne ipo hivyo hivyo. Mara nakumbuka siku ya nne ndo akanipigia simu yule mama, mama wa vikao akanipigia simu. Akaniambia upo wapi? Nikamwambia mimi niko mtaani, mimi nina shida na wewe, njoo nyumbani. Jamaa akaondoka, hayupo. Maana yeye alikuwa ni mke wa mtu, ila mume wake ni mtu wa kusafiri safiri, yani kazi zake ni za kusafiri safiri. Akaniambia njoo nyumbani, niko mwenyewe tangia juzi hapa. Nikamwambia poa, ila mimi hesabu imekata. Akaniambia wewe njoo nitakugea bwana. Ikabidi niende Vikawe, maeneo ya Kisambo pale. Nikaenda, nilipofika pale Kisambo nimekula vizuri, nimeshiba. Yule mama ni mtu wa vibe kiukweli, ni mtu ambaye anapenda bata. Akanipeleka baa, tukanywa, tukakunywa, tukarudi zetu ndani. Sasa changamoto ilianzia hapa ndani, ndugu mwandishi, tulipofika pale. Baada ya kufika pale ndani, mama ana hamu na mimi. Mimi si, yani na mimi nina hamu na yeye. Lakini tulivyoingia katika sita kwa sita, kila nikivuta hisia ili niamshe mnara, mnara haupandi. Nikahangaika sana kujibusti mimi mwenyewe, nikahangaika sana, nikafeli. Nikamwachia kazi mshangazi, akahangaika na mimi, akahangaika na mimi, wapi mnara upande, mnara uko zero, network imekata. Baada ya kuchoka sasa ule mshangazi, baada ya kuchoka yule mama akabidi aniambie, wewe, ina maana siku hizi ambazo hauji kwangu kuna mtu ulikuwa naye? Nikamwambia hapana, sikuwa na mtu. Akaniambia sio kweli wewe, Sio kweli, haiwezekani mimi nihangaike na wewe mpaka mnara na upuliza. Kwa wakubwa wenzangu nadhani wanajua nini maana ya kupuliza mnara, nini maana ya kula koni, wanajua. Mpaka nahangaika hivi, mnara upandi hewani, mnara uko zero, una nini? Nikamwambia mimi sijui, na hii ni siku kama ya nne hivi, sielewi, ndo niko hivi. Akaniambia kwa hiyo mimi leo nalala hivi hivi. Nikamwambia sasa mimi nafanyaje kama mnara wenyewe umekataa? Tukalala mpaka asubuhi. Nakumbuka ilikuwa saa 11 ile, akaniamsha. Kawaida ya mwanaume saa 11 ni lazima mnara upande. Alihangaika sana na mimi ikashindikana. Mimi mwenyewe nikaondoka kwa kujilaumu kwamba nimemaliza mafuta, nimeenda mpaka kule, nimelala nje ya nyumbani, lakini sijafanikiwa. Nikarudi nyumbani. Rudi nyumbani mimi kiukweli, mimi ni mtu ambaye napenda ushauri kwa watu. Nilikutana na rafiki yangu mmoja nikamwambia bwana, mimi jana nimelala sehemu fulani lakini mnara haukufanya kazi. Akaniambia au jana ulikunywa sana. Nikamwambia mimi hapana, sijanywa. Akaniambia au ulitumia energy? Nikamwambia sijatumia energy. Sasa shida nini hapo? Nikamwambia mimi mwenyewe sielewi. Akanicheka tu. Hakunipa ushauri, akanicheka tu. Mimi nikakaa najifikiria na mawazo yangu. Nimekaa ndugu mwandishi, kama kujua kabisa hapo mke wangu hayuko Dar es Salaam, yuko kwao huko Tanga huko. Nimekaa katika wale watatu ambao nilikuwa nao katika mizunguko yangu, nikaenda tena kwa mwingine. Huyo mwingine alikuja tena nyumbani mwenyewe, alikuja nyumbani. Fika nyumbani akahangaika na mimi, akanishika kila pa kunishika, akanigusa kila pa kunigusa, lakini mnara haukufanya kazi. Mnara ukawa uko zero vile vile. Na hivyo akaniambia kumbe mimi nikiwa sipo unatoka na wengine, na ndio maana hauna amna mimi. Nikamwambia bwana, mimi sina mtu, yani mimi ni mtu wa kujitetea sasa. Sina mtu, mimi mwenyewe natamani kuwa na wewe, natamani nikeshe na wewe leo. Mbona wewe haukuwa hivyo? Shida ni nini? Nikamwambia mimi sielewi jamani, mbona unanifanyia hivyo, unanilaumu? Yule akaniambia basi kuanzia leo mimi na wewe siwezi kuja tamani, siwezi kuja hapa afu ukanichezea tu nikaondoka zangu. Yule binti akaondoka zake. Nikawa sio kweli bwana, sio kweli, au huyo tu. Nikaenda kwa mwingine, ni vile vile, ni vile vile. Iyali ikanipa muda sana kujitafakari, kukaa kimya, kwa sababu nikiwa na mtu mnara upande, nikiwa peke yangu mnara upande. Shida ni nini? Kuna muda natumia mpaka njia za emergency kwa kujipushi mimi mwenyewe na mafuta au soap, najipushi mwenyewe mali nimalize haja zangu, lakini nashindikana, najikuta mnara uko vile vile. Katika kwenda katika hali hiyo, baada ya mke wangu kule amekaa, kwa sababu alijifungua kwa operation na mamake aliniambia mpaka akae kidogo hapa, atakavyojisikia sawa atarudi. Siku ikafika, mke wangu akarudi nyumbani. Sasa aliporudi nyumbani, mke wangu yuko sawa, ananiambia mume wangu, mimi nimekumisi sana, naomba yani leo yupo katika gari ananitumia hizo meseji kwamba nakuja leo, hakikisha kabisa yani umekula umeshiba, mimi nachati na mke wangu. Anakuja, anafika nyumbani. Alipofika tu, kama unavyojua wanawake wa Tanga wakirudi ni ile kujipimpi, unajua kujipimpi ile kujipamba, yani mwanamke amerudi yani amependeza piko mpaka kwenye vidole. Karudi mwanamke kafika ndani, cha kwanza ni kunikumbatia kwanza, tukacheza tu na mwenetu, kanikumbatia, mwangalia mwanangu ni mzuri kwa kweli, na mke wangu ndo kazidi kupendeza. Ananiambia baba mtu, mimi hapa sielewi, lazima mimi hapa sielewi, yani nikoko na kuwaza tu wewe. Ndugu mwandishi, mimi sielewi hatima yangu mpaka sasa hivi, sababu kilichotokea humo ndani, na huyu ni mke wangu, mnala tena hukupanda, na alihangaika sana, lawama zikaja pale pale, kumbe wewe Mimi nilipokuwa sipo hapo ulikuwa na wanawake wengine. Kwa nini mimi nimerudi eti yani haupo katika hali yako na huwezi kufanya chochote? Najitahidi mimi, mbona ukuwa hivyo zamani? Nikamwambia mke wangu mimi sielewi na hii hali, nikabidi nijifiche hii hali, mimi ina kama wiki hivi niko hivi, sielewi mimi kwa nini. Hebu tusubiri baadaye, labda tu kwa ajili ya uchovu. Tukasubiria, muda unazidi kwenda, hakuna kitu mpaka asubuhi. Sina cha kujitetea tena hapo. Ikabidi nitoke niende tena kwa rafiki yangu mwingine, nikaenda kumshauri, akaniambia hilo litakuwa tatizo, cha kufanya hebu nenda hospitali. Sasa bahati nzuri huku Kinondoni nilipokuwa nakaa kulikuwa na daktari fulani ambaye nafahamiana naye, ikabidi nimwambie, bwana mzee, mimi kuna moja mbili tatu. Akaniambia hebu njoo kesho, mimi nitaingia ofisini, hebu njoo. Asubuhi yake kweli nikaenda ofisini, nikakutana naye, akanipima, hakuona tatizo lolote, ila tu akanipa dawa tu, akaniambia hebu tumia dawa hizi, huenda kutokana na wewe unakesha na muda mwingi upo katika pikipiki, huenda kwa ajili ya kukaa sana ndo hiyo hali imetokea. Akanipa mavidonge mengi, nikaanza kuitumia, lakini hata mmea ukiwa unamwagilia maji wa lazima utaona tu matumaini, kama ni wakufa ni wakufa, kama ni wakustawi wa ustawi. Lakini mimi mmea wangu ulikuwa ni wakufa, kwa sababu nimetumia dawa alafu sikuona dalili zozote za mnara kustuka, kusema hata labda jiwe moja limepanda, hakuna. Nikamwambia bwana, mimi sielewi, dawa zimeisha afu mna lolote. Akaniambia mdogo wangu usiogope, njoo chukue tena dawa nyingine tujaribu. Nikajaribu, lakini madaktari huwa wana maono pia. Madaktari huwa wana maono. Daktari akaniambia bwana, hebu jaribu upande wa pili, kahangaike. Kweli mimi nikaenda upande wa pili, nikaenda sehemu moja huko huko alipotoka mke wangu huko Tanga. Tanga huko sehemu moja wanapaita nani pale, nikaenda Tanga sehemu moja wanapaita Mabukweni. Nikaenda hapo Mabukweni, nimefika pale Tanga Mabukweni nikakutana na mtaalamu mmoja. Yeye akaniangalia, akaniangalia, akaniambia da, kijana, hili tatizo ni kubwa. Hili tatizo ni kubwa. Lakini mimi sitaweza kukusaidia. Kuna dawa nitakupa, huenda zitakuboost. Ila kulimaliza tatizo ni changamoto. Nikamwambia mzee wangu, mimi hizo dawa tu za kuniboost, nipe nijiboost. Kanigea. Nikarudi zangu hapa da, nikawa natumia dawa. Lakini kila nikitumia zile dawa, ile hali ikawa inaendelea vile vile. Mimi mke wangu mpaka karudi takribani kakaa hapa mwezi mzima sijamgusa. Yaani sijamgusa. Namuangalia tu na naye kama dada yangu. Mtu wa kucheka naye sasa hivi ndani ya nyumba yangu ni mtoto, nacheza naye nacheka naye. Lakini mama yake ikishafika usiku analala anageukia huko, yani hataki kabisa kuongea na mimi kwa sababu anaona mimi ni msaliti, kwamba nimemsaliti, nina mwanamke mwingine nje. Na ndio maana sitaki kushiriki na yeye tendo. Yote kwa yote, ndugu mwandishi, mimi mpaka naongea haya mengi na ninaongea kwa uchungu. Mimi shida yangu ni msaada, kwa sababu nimeshahangaika sana. Mganga sio mmoja, nimeenda kwa waganga takribani 6-7. Hizi pharmacy nimemaliza, na hospitali mimi nimemaliza, na vipimo vyote nimefanya, lakini wananiambia hakuna ugonjwa wote nilokuwa nao wa kunifanya mimi ambao mnara usipande. Hicho ndio hiyo. Nimekwenda ndugu mwandishi, mimi nimezunguka, yani nimezunguka hata katika hawa manabii, kwa manabii pia nimezunguka, nimekwenda mimi ndugu mwandishi, mimi mafuta nishakunywa, mafuta nishapaka mwilini na mafuta nishapaka mpaka kwenye mnara. Huenda tu labda mafuta yanaweza kanisaidia. Nishakunywa maji, nishakula keki, mafuta ya manabii, lakini sikufanikiwa mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Na ndio maana nikaona labda nikiongea na wewe huenda kuna mtu anaweza akajua dawa ya kunisaidia mimi. Mpaka pale ndugu mwandishi tunakutana, Mbezi katika lile kanisa la nani, nabii nani yule, mchungaji nani yule pale, tunakutana pale. Mimi kuna mtu aliniambia nenda, mpaka tunakutana pale, na ndo natambulishwa wewe kwamba wewe ndo Livingstone Mkoi. Pale mchungaji anakutangaza kwamba tupo na mgeni hapa anaitwa Livingstone Mkoi. Mimi nikaona huyu ndo namsikiaga katika redio, huyu mimi ndio nimpe matatizo yangu ili apate kuyawakilisha kwa Watanzania wenzangu waliokuwepo ndani na nje ya nchi. Ndio maana mzee nikakutafuta ili nipate kukuelezea hii hadithi yangu. Mimi nimezunguka sana kutokana na haya maradhi yangu ambayo nilokuwa nayo, lakini maradhi haya mimi sijui nimeyapata kwa nani, kwa sababu hao wake za watu nilokuwa natembea nao ndo kama nilivyokuambia ni wengi. Kwa mfano mimi niseme tu labda niombe radhi kwa mama Amina. Nitataja tu kwa majina ya mwanzo, lakini sio na ya mwisho. Nitataja tu kwa jina ya mwanzo kwa sababu maana nikitaja mengi itakuwa kama ni uzalishaji, ila tu kwa sababu mimi naomba msaada. Mama Amina wa Vikawe Kisambo, naomba msaada wako, ongea na mumeo. Mimi nipo chini ya miguu yake, nakiri makosa yangu. Mimi naomba nakiri makosa yangu, nakiri makosa yangu. Kama ni yeye ndo amefanya hivyo, mimi naomba anisamee, maana mpaka sasa hivi mimi sijui hatima yangu ikoje, kwa sababu mimi kwanza ni kijana mdogo, mpaka sasa hivi nina miaka tu 32 na nina mtoto mmoja tu, nina mtoto mmoja tu, nina mtoto mmoja tu. Mimi natamani na mimi niongeze mtoto, na kuna muda mimi natamani nionje starehe ya dunia. Kuna muda mimi natamani na mimi nishiriki mahusiano kama wenzangu, lakini mpaka sasa hivi mimi naishia tu, yani sina cha kufanya. Mama Amina, nakuomba unisaidie, naomba unisaidie. Mama nani hapa, Mama Faa, Mama Faa wa Mbweni, Mama Faa wa Mbweni, nakuomba kama ni mumeo kafanya hivyo, basi naomba mimi anisamee, nipo chini ya miguu yake. Mimi niko tayari hata kuuza kiwanja changu kimoja ili kulipa deni hili, ili mimi nipo tayari kulipa hilo, kulipa hata kiniambia gharama kiasi gani fidia, sina pesa, sina pesa, lakini niko tayari kuuza kiwanja changu hata kwa milioni 3, milioni 4, ili nipate kumlipa yeye, arudishie mimi uzima wangu. Niko tayari, niko tayari. Mama Tatu, Mama Tatu, Mama Tatu wa Bunju, Mama Tatu, nakutaja tena mara tatu, Mama Tatu wa Bunju, na kuomba mwambie mumeo kama yeye ndo amefanya hivi. Ninaomba sisi ni wanaume. Leo hii mimi nimefanya hivi mimi na mimi sikuwa na malengo ya kumharibia mke wake, sikuwa na malengo ya kuharibu maisha yake, lakini yani mama Tatu, mimi kama ni yeye mumeo ndo amefanya, basi naomba mimi, naomba anisamee, naomba anisamee, naomba anisamee. Mimi niko tayari kuuza kiwanja changu mimi ili nifidie hilo tatizo. Mimi nina shida, mimi nina matatizo. Mimi ni kijana mdogo, natamani na mimi kufurahi kama vijana wenzangu. Naomba unisaidie ndugu mwandishi. Hii hali mimi inaniweka matatani. Mimi sina mwili mdogo, nikikuonesha picha zangu mimi ni mwili wangu ni mkubwa sana, na sisi familia yetu ni miili yetu ni mikubwa, lakini mpaka sasa hivi nimekonda hivi, mimi nimeisha kutokana na mawazo ya ugonjwa. Ni bora ugonjwa ungekuwa unaonekana hospitali, lakini hospitalini hauonekani. Kwa wachungaji wameniombea imeshindikana. Mganga mmoja tu ndo kaniambia mimi kwamba bwana, we kuna sehemu umeyakanyaga kwa mke wa mtu ndo umefanyiwa hivyo, lakini hajaniambia mke wa mtu ni nani. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi sijui mke wa mtu ambaye nimeyakanyaga na mume wake kanifanyia hivi, mimi simjui. Kwa ndo maana naomba, mimi ni kijana na katika mahusiano tuko tunafanya Kwa kuelewana. Kama ilikuwa ni kwa kuelewana, kwa nini mimi ndo nateseka peke yangu? Ndio maana naomba msamaha basi, muongee na waume zenu, mimi wanisaidie yaishe. Mimi naomba muongee na Mama Rehema, Mama Rehema, Mama Rehema wa Tegeta kwa ndevu. Kama unanielewa, kama unanisikia sauti, nadhani unaijua, na naongea hivi kwa uchungu na maumivu, basi ongea na mumeo. Ongea na mumeo, mwambie kwa nini umemfanya hivyo kijana wa watu. Hebu tuyamalize haya, mimi tuyamalize haya, mimi naye tukutane hata serikali ya mtaa tuongee hapo, watakachoniambia mimi fidia, mimi nipo tayari kulibeba ili jukumu. Mimi ugonjwa huu sijawahi kuumwa hata siku moja. Nasikia magonjwa ni mengi tu, kuna malaria, typhoid, kichwa kuuma, lakini ugonjwa huu mimi sijawahi kuumwa tangia utotoni kwangu. Leo unanikuta ukubwani ambao tayari nilikuwa nishapata heshima yangu, nina mtoto mmoja. Leo hii mke wangu akianza kuniambia, akianza kunitangazia mimi kwamba mnara haupandi, ni aibu kubwa ambayo naipata. Mimi naomba mnisamee jamani, mimi nimekosa. Ndugu mwandishi, mimi nadhani nimeongea mengi ya kutosha, nimeongea mengi sana. Na hawa nilowataja ndo watu ambao ninawahisi mimi, kwa sababu ndo watu ambao nilikuwa nashiriki nao. Naomba, najua EFM Radio pamoja na Mkoi TV inafika mbali na watu wengi wanaisikia. Basi atakayesikia story hii na kama ni muhusika au sio muhusika, na kama una
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.